Ushawahi kusikia door to door, yaani uinjilishaji nyumba kwa nyumba? Ndio huu sasa uliofanyika huko Kigoma, Outreach 2024. Tulipita mtaa kwa mtaa, hata baskeli tulijua kuendesha. Ehehe, hii ndio door to door Outreach 2024 Kigoma, yani ni moto moto. Kama milima tulipanda, hata salamu zao tuliweza kuzijua.
Hivyo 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 hivyo.
Umeshakuwa mwenyeji.
Kiasi yake.
Karibuni ndani.
Asante sana.
Okay.
Mwake.
Imani ikuwezeke.
Na wewe tena.
Baba kaa.
Kaa kaa tu sana.
Upendo, neno upendo. Neno upendo, somo la upendo ulizingatie. Haya. Haya, karibuni kwanza.
Salama, karibuni. Karibuni sana. Karibuni ndani.
Tumeleta tu ujumbe kidogo.
Yeah. Karibuni sana.
Asante.
Mama katikisa aje. Ndio mwenyeji.
Tumsifu Yesu Kristo bibi.
Milele amina.
Bibi, mimi nimekupenda nataka nikuoe.
Jamani, mimi ukinioa. Hapa
Basi bibi, kwa majina mimi naitwa Castus Ben Simon, nimeambatana na hao wenzangu tumekuja kupiga injili.
Ah, karibu karibu.
Kwa karibu sana. Baadaye saa ngapi? Jioni saa 9 hadi saa 12.
Saa 9.
Hapo mazungu.
Ndio nasikia mko mnaomba.
Mama, labda nyongeza ni kwamba yaani mkutano huu unaandamana na semina mbalimbali za
Mstari wa 10b na unasema, mimi nalikuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Kwa hiyo Kristo alikuja ili sisi tuwe na nini? Tuwe na uzima. Na huo uzima hatuwezi kupata mahali pengine. Ndio maana ukiangalia mtu anayetegemea waganga, mganga akifa inabidi atafute mganga mwingine. Ina maana ule uzima aliokuwa anapewa na ule mganga umeishia pale. Lakini Mungu wetu anatupa uzima tele, uzima wa milele. Kwa hiyo tuko pale tunafundishana habari nyingi za kumjua huyu Mungu. Unajua sasa hivi watu tunahangaika kwa sababu hatumjui Mungu.
Na hii ndiyo historia fupi ya uinjilishaji wa nyumba kwa nyumba, yani door to door gospel outreach Kigoma.